So Adam, kwa project ambazo umefanya kazi, hebu tuambie experience yako katika project hizi mbili ambao umekuwa script supervisor, Still Okay to Date pamoja na Oh Shit It's Christmas.
Yeah. Okay. Kwanza namshukuru Mungu ni project ambazo ni successful. Kwa nikizungumzia experience ambayo nimeipata tukianza na filamu ya Still Okay to Date, ilikuwa ni kwanza nilipenda utendaji wa kazi na dedication ambayo timu nzima ilikuwa nayo, lakini pia niseme nilikutana, sehemu ya experience ambayo nilikutana nayo ni naweza nikasema kama ni changamoto kwamba ilitokea kuna wakati kwamba mimi najua nini kinafanyika. Sasa ni scenario ambayo ilikuwa ni scene, tuna shoot scene, mwigizaji alitakiwa scene iliyopita alikuwa sehemu nyingine, ni usiku. Kwa hiyo scene ambayo tunatakiwa kuishoot wakati huo ilikuwa ni asubuhi, anaenda kwenye nyumba ya huyo. Ilikuwa ni Dewa anakuja kwa nyumbani kwa mama Maria, anakutana na Maria.
Na Maria ndio mpaka kiss na nini.
Yes, ehe. Sasa mtu wa mavazi na makeup walikuwa like wana tuna ukinzani kidogo kwamba alivaa hivi, alivaa tofauti. Ni kwa sababu pia nilimiss kidogo kuchukua picha kama nilivyosema. Kwa hiyo ikanipa ugumu, ikanipa changamoto wa kutetea kwamba ilikuwaje. Na hatukuwa na muda wa kuanza kufanya reference kwamba tuangalie kwenye kamera, unaona. Kwa hiyo ni lack of, niseme ni kukosea kidogo, kutokuwa makini katika kuchukua picha kukasababisha hiyo changamoto kunikuta. Lakini mwisho wa siku niliweza kujitetea. Niweza kujitetea, kujustify na mambo yakaenda vile ambavyo inatakiwa kufanyika. Kwa hiyo naweza kusema ni kitu kizuri, ni changamoto kwangu, lakini ni kitu kizuri kwa sababu kila mtu yuko makini. Ukipata changamoto ya hivyo ya kubishana kidogo, ni kwamba kila mtu yuko makini. Yule anajua anafanya nini na yule anajua anafanya nini exactly.
Yule anajua anafanya nini. Sure.
Na mwisho wa siku mnapata kitu kizuri.
Na kwenye Oh Shit It's Christmas?
Na kwenye Oh Shit It's Christmas na yenyewe naweza nikasema ni kazi ambayo nilifurahia
Mwai kwanza hapa nicheke.
japo tulikesha.
Nisameni mimi kwa kukesha. Ndio.
Tuliuchukua usiku tukaugeuza mchana.
Ole wenu, maandiko yanasema.
Na lakini ni experience nzuri kwa sababu pia nilijipanga mimi mwenyewe kwa hiari, niliamua kwamba tutaifanya hiyo kazi kwa wakati huo, na kwa sababu pia scene, I mean, na story yenyewe ilihitaji kufanyika muda huo. Kwa hiyo hakukuwa na namna, ni ngumu kufanya mchana kwa usiku kuliko usiku kuweza kufanya mchana kutokana na access ya taa na mambo mengine ya technical issues. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi nzuri, kila mtu alikuwa dedicated despite ya muda na mazingira yalivyo. Mazingira of course yalikuwa mazuri, tulikuwa sehemu ambayo tulikuwa tuna amani wote, tuko yani tumelifit eneo, hatukuwa na changamoto ya kelele wala usumbufu mwingine.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ambayo siwezi nikasema kwa hiyo kukesha kama ni changamoto ama kuwa na changamoto nyingine yoyote, kwa sababu kila kitu kilienda kama kilivyopangwa.
So na kwa yule ambaye anatamani kuwa script supervisor, kwa Kiswahili chake tutasemaje? Msimamizi wa mswada?
Msimamizi wa mswada.
Kwa yule ambaye anatamani kuwa msimamizi wa mswada, anatakiwa afanyeje? Hebu mshauri kwa yule anayetazama sasa hivi.
Kwanza kabisa, first and foremost, kwanza kabisa anatakiwa awe na elimu na ujuzi wa filamu.
Okay.
Kwa sababu mimi pia nijipe credit, mimi ni graduate wa filamu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2020 ndio nili graduate. Kwa hiyo ni graduate wa filamu, kwa hiyo nina elimu ya filamu, ninajua nini kinafanyika kabla, wakati na baada ya filamu. Kwa hiyo hiyo ni credit namba 1 kama mtu anataka kufanya Kazi yoyote ya filamu, lakini basically kama anataka kuwa script supervisor, hiyo ni jambo la msingi sana. Jambo la pili, kuwa script supervisor inahitaji au msimamizi wa mswada, tutumie Kiswahili au Kiingereza?
Script supervisor iko poa zaidi. Twende na flow tu.
Unaona, kwa script supervisor, jambo la pili unatakiwa uwe mtu ambaye uko organized, uwe detail oriented. Kuwa detail oriented na organized ni vitu viwili, lakini nimeamua kuviweka pamoja. Kwa nini? Tukianza na kuwa detail oriented, na kwanza tuanze na kuwa organized. Kuwa organized kunaanza kabla hata ya kuwa kwenye production, yani kwenye pre-production. Ndio kama nilivyozungumzia mimi approach yangu mimi ya kazi kwamba nitaisoma script, that's step one. Nitapokea script, nitaisoma mara ya kwanza, mara ya pili, unaona, and then baada ya hapo ni kufanya breakdown, kuanalyze story days, unaona, kuanalyze scene zote, kuanalyze characters, kuanalyze mazingira, kuanalyze setup, kila kitu. Kwa hiyo hiyo ndio hiyo ukiwa organized katika kupangilia kwamba nitaanza hivi, nitafuata kitu fulani mpaka kuelekea kwenye kazi yenyewe, kwenye production, na hiyo kuwa detail oriented wakati wa prepare, unaposoma kwa kuzingatia details zote. Tunapokuwa kwenye production tuna shoot, kuzingatia details zote, props zilikaaje, setup ilikaaje, kiti kiligeukaje. Kwa mfano labda ikitokea kuna kwenye set yetu kuna saa inaonekana, alafu logically scene inasema ni usiku, unaona, au ni asubuhi, watu wanaonekana wameamka, and then asubuhi
Saa ionyeshe ni saa 3 usiku.
saa ionyeshe ni, inaweza kama ni ya mshale kwa mfano inaweza isionyeshe hivyo, lakini kwa mfano zile saa za AM ama PM ni rahisi mtu kujua kwamba AM ni asubuhi mpaka mchana. Ehe.
Asubuhi.
Kwa hiyo sasa inaweza katokea ipo hapo alafu ni asubuhi alafu inasoma PM. Ni vitu ambavyo mimi natakiwa kuwa makini navyo. Ua lilikaaje, msanii ali hivyo. Kwa hiyo ni kuwa makini sana na details, lines. Kama msanii amekosea lines ama ame skip line, nini kingine, ni vitu kama hivyo, taa ilikaaje, kuwa makini na mwendelezo ama kwenye notes zako pia. Ndio hivyo, kuwa detail oriented na makini, kuwa organized na notes na kila kitu unachokifanya. Ukiwa set ni mtu ambaye una multitask. Hiyo ni jambo jingine. Kama unataka kuwa script supervisor, lazima uwe tayari ku multitask.
Sure.
Ku multitask kwa msingi huo kwamba unakuwa na monitor, unakuwa na sheet yako, continuity sheet yako, yes.
Contain sheet zako zile.
Hapo hapo unatakiwa uangalie waigizaji pia, kwa sababu unaangalia hapa, unaangalia vile, unamsikiliza director, kwa sababu pia wakati huo unakuwa sikio la director, unaona. Kwa hiyo vitu vingi kwa wakati mmoja vyote unavizingatia wewe, na si hapo tu, hiyo ni wakati wa kushoot, lakini kabla hata wakati tuna set scene, uwepo kuona okay, taa ilikaa hivi, vitu vilikaaje hiyo set, mwigizaji alivaaje scene iliyopita, sasa hivi anatakiwa awe vipi, expression ya mwigizaji kule alitoka analia, kwa hapa obvious akiingia awe analia. Ndio hivyo mnasaidiana na director pia, unaona kwamba okay, ili kuwa na mwendelezo.
Kwa maproducer na madirectors, kwa kumalizia maneno mawili kwao.
Oh, kwa producers na directors kimsingi ningependekeza kwamba kusitokee producer ama director ambaye anaenda set bila script supervisor, kwa sababu ni mtu ambaye natetea
Unatetea ajira. Unatania, unatania.
ya kwa sababu ni mtu ambaye wewe mwenyewe ni shahidi kwamba nimekuwa nikikuokoa, ndo hero of the film na kuokoa wewe, na muokoa mtu wa set, na muokoa mwigizaji kwa details. Unaona, kwa keen to details. Kwa hiyo kisitokee producer, director anaenda set bila script supervisor, kwa sababu at one point or another atakosa detail fulani which mwisho wa siku itaonekana kama kosa ama jeraha la filamu. Unaona, kwa hiyo Script supervisor ni mtu muhimu sana kuwepo kwenye set kwa sababu ndio hivyo nitasimamia process nzima ya production na msaidia editor baadaye. Unaona? Kwa hiyo hata editor pia anaweza akanitetea mimi kwamba oh, jamani kwenye project hebu awepo script supervisor kwa sababu nitahitaji notes zake ili baadaye nisipate tabu sana.
Adamu, asante sana. Mimi nimefurahi kwanza nimeweza kufanya filamu mbili na wewe.
Ndio.
Nimefanya Celebrate Date nikiwa director, nimefanya ambayo ni feature film, alafu tumefanya wote Oh Shit It's Christmas ambayo pia ni short film, umeona.
Yeah. Oh shit. Yeah.
Naweza nikasema sijafanya kazi na script supervisors wengi, ila nimefanya na wewe, alafu sihisi kama nitafanya na mwingine kwa sababu the point is uko vizuri kwenye kazi yako, umeniokoa sana.
Yeah.
Nakumbuka yani kwenye Celebrate Date nilikuwa sikumbuki hata hii scene huyu jamaa anatakiwa avaeje, lakini nikasema ah, kwa nini niwaze wakati Adamu yupo atanisaidia.
Yeah.
Of course unasaidia sana unaokoa director katika kuhakikisha kazi yao inaenda smoothly.
Exactly.
Sijui kakosea line. Nakumbuka kuna mtu alikuwa anakosea kusema TD, anasema Teddy bear badala ya kusema teddy bear, whatever the pronunciation is, lakini
Teddy bear. Is it still okay to date? You remember that line? But then,
umeona, lakini ulikuwepo pale, ulikuwepo unawarekebisha, na napenda the fact kwamba kuna muda ulikuwepo nimesha print shot unaniambia director, samahani, kuna moja mbili tatu natamani nikumeze, lakini sema unanirudisha na video zako za continuity, mkono umekaa hivi, naambia Adamu, mimi sina muda, producer aniwakie huko. Ila kweli script supervisor unafanya kazi nzuri sana na ni watu wa muhimu katika filamu. Naweza nikasuggest pia kwa filmmakers wengine ambao hawajai kutumia script supervisors ama wanatumia script supervisors lakini wanawapa na majukumu mengine, kwamba unakuta AD ndo script supervisor, sijui ndo nini nini, anafanya yani script supervisor anafanya kazi zaidi ya moja. Mimi ningeweza kusema kwamba wawaache script supervisors wafanye kazi yao vizuri, kwa sababu inasaidia kwenye continuity, inasaidia ku keep everything in order.
Exactly.
Kwa hiyo the flow yani ya the entire production inaenda vizuri.
Exactly.
Hongera sana kwa hilo, mimi am proud kwanza nimeweza kushirikiana na wewe. Asante pia kwa kutumia muda wako kuja kuweza najua unatokea mkoani kwa kuja kuweza kushare na sisi.
Mkoani ni daa lakini.
Asante kwa kuja kushare na sisi. Najua watu watakuwa wamefaidika. Je, wakitaka kupata
Yeah. I'm available kwa kwanza kwenye mtandao wa kijamii, Instagram napatikana kama Adam_Ansgar.
kwenye description hapo utakuta handle zake za social medias. Reach out kwa Adam, is a very great guy, atafanya kazi yako vizuri. Ana price kidogo zimechangamka, ila hamtashindwana. Adam.
Wanasema cheap is expensive and expensive is way more better. Mzungu.
Asante sana Adamu Mzungu, Adam Ansgar. Tukikuita tena usichoke. Maybe next time utakuja kama script writer.
Okay.
Sawa, lakini kwa leo tunashukuru kwa muda wako.
Yeah.
Ndugu wapenzi watazamaji, filmmakers ambao tunapenda filamu, tunapenda kutengeneza, tunapenda kufanya na tunapenda pia kuzitazama. Tulikuwa na Adam Ansgar, anamuitaga hero of the film kwa sababu bila yeye yani mambo ya continuity yote yanafia mbele. Mpaka muda mwingine tena, mimi naitwa MATHEW VALERIAN kutoka M2V Production. Peace.